Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa hiyo tunapopata haya maarifa katika siku hizi tano, tunaongeza uwezo wetu, uwezo. Na uwezo ni neno capacity. Bwana Yesu asifiwe sana. Na capacity ni kiwango gani ambacho unaweza ukahandle. Kiwango gani cha mafanikio we katika maisha yako unaweza ukaja ukakihandle. Kinategemeana na kiwango cha maarifa ulicho nacho. Hebu nikuonyeshe kitu kingine kwenye Mathayo sura ile ya 25. Kuanzia mstari wa 14. Mstari wa 14 na wa 15. Very important words. Anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake, au kwa maneno mengine aka-invest kwao, akaweka investment ndani yao. Huyu mtu aliyesafiri ni Yesu Kristo alipoondoka kwenda kutuandalia makao. Lakini wakati anaondoka, ndani ya kila mmoja wetu kuna investment ameweka, kuna uwekezaji ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Anasema akampa mmoja talanta 5. Kwa hiyo uwezo ambao alimpa mmoja ni 5. Hizo talanta tuchukulie ni uwezo. Na mmoja 2. Anasema na mmoja talanta 1. Sasa swali la kujiuliza, alikuwa anatoa hivi viwango vya talanta kwa upendeleo? Hapana, anazungumza sehemu ya mwisho ya mstari wa 15, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mtu kwa kadiri ya nini? Uwezo wake. Kwa hiyo nikitaka kuongezeka capacity, nikitaka kuongezeka kiwango ambacho kinakuwa invested ndani yangu, lazima uwezo wangu uongezeke. Na kinachoongeza uwezo ni maarifa, sio maombi. Maombi yana nafasi yake ya muhimu, lakini hayachangii katika kuongeza uwezo ambao mtu anao. Kinachoongeza uwezo ambao mtu anao ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu mwenye hekima ana nguvu. Mtu ambaye anajua sasa jinsi ya kutumia maarifa ambayo amewekezwa ndani yake ana nguvu. Lakini huyo mwenye maarifa ana uwezo. Kwa hiyo kiwango cha uwezo ulionao, potential yako inategemea kiwango cha maarifa ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu tutakuwa tunaliangalia neno la Mungu, Zaburi 119, Zaburi ya 119 na mstari wa 130. Zaburi ya 119 na mstari wa 130. Neno la Mungu linasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha nuru ulichonacho, kiwango cha ufahamu ulichonacho maishani kinategemea kiwango cha neno kinachofafanushwa kwako. Na neno la Mungu ni la ajabu sana, lina empower kila discipline ya human endeavor. Neno la Mungu lina empower, linawezesha kila eneo la maisha ya mwanadamu, kisiasa, kijamii, kielimu, kitaaluma, kiroho, kihuduma, kila eneo linakuwa empowered na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema humfahamisha mjinga, humfahamisha mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu tunatamani kuwa na nuru zaidi, tunatamani kuwa na nuru zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu yanayofafanushwa kwetu ni muhimu sana. Na kuna watu wawili ambao wanawajibika na kulifafanusha neno la Mungu kwetu. Watu wawili. Mmoja, Roho Mtakatifu, wakati sisi wenyewe tunaposoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa pili ambao wanawajibika kufafanusha neno la Mungu kwetu ni wale walioko katika huduma tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiwango cha neno linalofafanushwa kwetu ndo linaamua kiwango cha nuru Na second party inayofafanusha maneno ya Mungu kwetu, second party inayofafanusha maneno ya Mungu kwetu ni wale walioko kwenye huduma tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ni muhimu sana niwe na nuru? Kitabu cha Isaya sura ya 60. Isaya sura ya 60. Isaya sura ya 60. Mstari wa kwanza. Sasa kwenye Kiingereza anatumia neno tofauti na Kiswahili. Kwenye Kiswahili anatumia neno ondoka. Kwenye Kiingereza anatumia neno inuka. Arise. Anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Arise and shine for your light has come. Ukiwa na light source yoyote, kwa kadiri ambavyo iko chini ndivyo ambavyo inaona karibu. Kwa kadiri ile light source unavyoinua juu ndivyo inavyoona mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa knowledge inafanya vitu viwili katika maisha ya mtu. Kwanza ina elevate. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamnyanyua. Alafu pili inasababisha aangaze. Aangaze. Sasa Biblia inaita kanisa la Mungu ni mji uliowekwa juu ya kilima. Lakini vilima vyetu haviko sawa. Vilima vyetu haviko sawa. Kiwango cha mlima wangu unategemea kiwango cha nuru ya Mungu nilionayo ambayo iko responsible kuniinua. Ondoka, arise. So the level I arise inategemea kiwango cha nuru nilicho nacho. Sio kiwango cha maombi ninachoomba, sio kiwango cha maombi ninachoombewa, sio kiwango kingine chochote, ni kiwango cha maarifa nilionayo yanaamua elevation na yanaamua intensity ya light ambayo ina shine. Tunapozungumzia nuru kuangaza, tunazungumzia impact. Tunazungumzia nini? Impact. Na destiny hazina maana kama hazina uwezo wa kuimpact. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika semina hii Mungu atatusaidia kuona nafasi ya neno la Mungu na nafasi ya Roho Mtakatifu katika kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kusudi la Mungu ni pana zaidi kuliko kanisani. Kusudi la Mungu ni pana zaidi kuliko mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni sehemu ndogo sana ya kusudi pana la Mungu kwa ajili ya wanadamu. Chochote ambacho nakifanya, haijalishi nafanya kwenye nyanja gani, ambacho kinagusa maisha ya wengine ni sehemu ya kutumikia kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini hajawahi kuhubiri, hajawahi kuwa kiongozi wa maombi, hajawahi kuwa mwimbaji, hajawahi kuwa mpiga mziki mahali popote. Alikuwa ni mfanyabiashara kwenye jamii yake, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, hakuwa mhubiri, hakuwa mwombaji, hakuwa na huduma yoyote ya kikuhani. Alikuwa ni mtawala ndani ya Misri, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii itasaidia kuondoa ile myth kwamba mambo ya kusoma neno la Mungu ni mambo ya watumishi. Mambo ya kusoma neno la Mungu ni kwa ajili ya kila aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila aliyeokoka anasoma neno la Mungu kwa kiwango kile kile ili iweze kuimpact maisha yake. Kama mimi ninavyosoma neno la Mungu lina impact huduma yangu, utasoma neno la Mungu ili li impact maisha yako mahali popote utakapojikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. In fact, huwezi ukaperform excellently shuleni kama hakuna ratiba ya kusoma neno la Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hiyo nafasi ya neno la Mungu. Kitu cha kwanza ambacho lazima tujue kuhusu neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia kukua kiroho. Neno la Mungu litakusaidia kukua kiroho. We andika tu, alafu tutakapofafanusha hapo utaelewa why it is so important kukua kiroho. Mtu ambaye hasomi neno la Mungu hakui kiroho, amedumaa, yuko malnourished. Kwa sababu nutrition ya roho yako ni neno la Mungu. Nothing else inafanya roho yako ikue isipokuwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, pastor, why is it important? Kwa nini ni muhimu roho yangu ikue? Twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ile ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Ni mstari tunaujua, lakini acha Roho Mtakatifu aseme nasi tena leo kupitia huo mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu ambavyo vinanipa shida ni emotional Christianity. Emotional Christianity. Natamani informed Christianity. Informed Christianity. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kati ya watu ambao inatakiwa emotional Christianity ikatike ni katikati ya wasomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu jinsi ambavyo huwezi ukafundisha emotionally, lazima uwe empowered na knowledge kufundisha. Kadhalika katika mambo ya kiroho huwezi kuwa empowered na emotion, unakuwa empowered na knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. You are a good physics teacher because you have good knowledge in physics. Bwana Yesu asifiwe sana. You are a good biology teacher kwa sababu you have good knowledge in biology. You can never be good spiritually if you're not empowered by knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. This is how we are created. Kwa sura yetu. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwenye hizi dimension mbili, ni mfano wa Mungu, maana yake anafanya vitu kama Mungu. Anafanya vitu kama Mungu. Amen. Na Mungu anafanya vitu kwa neno lake. Kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maarifa aliweka misingi ya ulimwengu. Huwezi ukaweka misingi ya biashara, huwezi kuweka misingi ya kazi, huwezi kuweka misingi ya hatima yoyote ulionayo katika Mungu bila maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu atakusaidia kuweka foundation. Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maarifa it's a very important part of that. Mfano wa Mungu maana yake tunafanya kama Mungu. Lakini sura ya Mungu maana yake tunafanana kwa muonekano kama Mungu. Sasa sio muonekano wa nje, kwa sababu Mungu haonekani hivi tunavyoonekana, muonekano wa ndani. Kitabu cha Yohana 4:24, Yohana 4:24 anazungumza, anasema Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, mwanadamu naye ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri unavyokuwa, watu ambao wanasoma biolojia watanielewa. Wakati sperm inapokutana na yai ndani ya tumbo la mama, Bwana Yesu asifiwe, pale mwanzoni haina mfanano kabisa na mwanadamu, haina. Lakini kwa kadiri inavyokuwa ndivyo shape ya mwanadamu inapoanza kuonekana katika kile kilichotunga ndani ya tumbo la mama. Tena kama nakumbuka biolojia yangu vizuri, kwenye hatua za mwanzo za development ya zygote, karibu viumbe vyote vinafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hatua za mbele ndio tunaanza kuona tofauti, panya, ng'ombe, mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kwa kadiri tunavyokuwa kiroho, kwa kadiri hiyo hiyo tunafanana na yeye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na unapookoka lazima uelewe kwamba pia ni uumbaji mwingine unafanyika. Maana tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiingereza anasema sio amekuwa a new creature, anasema amekuwa a new creation, amekuwa uumbaji mpya. Kwa hiyo kuna process mpya ya uumbaji inayofanyika kila tunapookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukishaokoka, Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya pili na mstari wa pili, alafu tarudi pale mstari ule wa 26 ili nikuonyeshe sehemu ya pili ya ule mstari. Petro wa kwanza, sura ya pili na mstari wa pili. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu ambaye ni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, na labda nikisema vizuri zaidi, neno unalolisoma, neno unalofundishwa, Ukalielewa. Linafanyika maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo maziwa ya akili yanakufanya sasa ukue. Na unapokuwa, ni mahali gani unakuwa? Unakuwa katika roho yako. Unakuwa katika nini? Roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini muhimu nikuwe katika roho yangu? Moja, tumeona kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini vile vile mfano na sura ya Mungu tuliumbwa makusudi ili tutawale mazingira yetu. Huwezi ukatawala mazingira with a weak spirit. Kinachosababisha utawale mazingira yako ya kimwili na mazingira ya kiroho ni roho yako iliyo imara. A strong spirit inatawala mazingira ya kimwili na mazingira ya kiroho. Sasa tunaanza kuona nafasi ya kwanza ya neno la Mungu, nafasi ya kwanza ya neno la Mungu katika kusudi la Mungu kwa ajili yetu ni kuhakikisha roho zetu zinakuwa, na kwa njia ya roho zetu kukua tunaanza kutawala mazingira yetu toka kwenye ule mfano na sura ya Mungu iliyo katika maisha yetu. Na mfano na sura ya Mungu katika maisha yetu inapatikana katika utu wetu wa ndani. Utu wetu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile neno la Mungu ukiangalia kwenye kitabu cha Timoteo, Petro wa pili, ngoja tuende Petro wa pili kwanza, sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa hiyo uwezo wa Mungu, his divine power, inatupa kila kitu tunachohitaji kwa ajili ya uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa wema wake na kwa utukufu wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma neno la Mungu unaendelea kukua katika kumjua yeye. Unaendelea kukua katika kumjua yeye. Lakini angalia mstari wa 4. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sasa anazungumza kwenye mstari wa 4, anasema ahadi za Mungu ambaye kimsingi ni neno la Mungu zinatusaidia kuwa washiriki. Kiswahili, Kiingereza anatumia neno partake, kuwa a partaker wa asili ya uungu, wa tabia ya uungu, ili tuokolewe na uharibifu uliopo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa namna ambayo mimi na wewe tuliookoka tunaanza kuwa washiriki wa divine nature, tunaanza kuwa washiriki wa asili ya kiungu ni kwa njia ya ahadi kubwa mno za Mungu za thamani. Kwa hiyo mtu ambaye hasomi neno anajinyima hii dimension katika maisha yake ya kuanza kuwa mshiriki wa tabia au Kiingereza asili ya uungu. Unapoanza kuwa mshiriki wa asili ya uungu, kila ambacho Mungu angeweza kufanya kama angekuwa anatembea hapa duniani, ghafla na wewe unaanza kuweza kukifanya kwa sababu umeanza kuwa mshiriki wa tabia ya uungu. Kwenye Biblia, neno la Mungu, kuna sehemu moja Yesu anasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Lakini kuna class fulani ya wanadamu ambao nao yote yanawezekana kwao, kama ambavyo kwa Mungu yote yanawezekana. Maana Biblia inasema kwamba kila aaminie, kwa aaminie yote yanawezekana. Na hakuna mtu anaweza akaamini isipokuwa mtu aliyeokoka, kwa sababu imani ni kitu cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri neno la Kristo linavyoingia ndani yako, linakujengea uwezo wa kuamini, na unapokuwa na uwezo wa kuamini, kila kitu kinawezekana kwako unayeamini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika disciplines mbalimbali ambazo tutazikuta katika maeneo mbalimbali ya kusudi la Mungu ambalo tutajikuta tumesimama, kuna changamoto za kutokuwezekana tutakutana nazo. Kama asili ya Mungu haijawa developed ndani yetu, hatuwezi kukabiliana na hizo changamoto. Asili ya Mungu inakuwa na a vicious faith, inakuwa na imani iliyo imara ili kukabiliana na changamoto. Na kama ambavyo unajua imani inaondoa, inasogeza milima, ina move mountains. Hatusogezi milima kama Kilimanjaro, tunasogeza milima iitwayo changamoto za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja, kuna engineer mmoja kwenye project moja ya ujenzi ilikuwa inafanyika Malaysia. Alikuwa ameokoka huyo engineer. Wakafika kwenye mlima ambao kila wanachojaribu kufanya ili kuuondoa ule mlima haiwezekani. Ikafika mahali wakasema kwamba itabidi hapa au tuuzunguke huu mlima au tuutoboe huu mlima. Walipojaribu kutoboa mlima ikashindikana. Ikashindikana kutoboa mlima. Teknolojia ambayo ilikuwepo wakati huo haikuwa inaweza kutoboa ule mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akasema, lakini Yesu alisema nikiwa na imani kama chembe ya haradali, nitamwambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utang'oka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu akaanza kuamini na kuomba. Wakati anaamini na kuomba namna hiyo, Mungu akampa mkakati wa kutengeneza njia ya kupanda ule mlima na kushuka kwa barabara ya kuzunguka. Na ndiye ambaye alivumbua barabara za kuzunguka, kupanda milima na kushuka upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine alikuwa na project ya ujenzi mahali, akakuta kuna kakilima, kakichuguu kikubwa kidogo, lakini akawa hajui anasogezaje kile kichuguu, kwa sababu kilikuwa ni kichuguu ambacho tunaweza kaita kakilima kadogo. Hakuwa na means kifedha ya kuondoa kile kichuguu ili aweze kujenga nyumba yake. Lakini naye akamwamini Mungu. Alipomwamini Mungu, kuna watu walikuwa wanatengeneza barabara, wakaona hicho kichuguu, wakaja wakamwomba, akasema kwamba hivi tunaweza tukapata hichi kichuguu hapa tukapeleke kujaza mahali kwenye barabara. Alimwomba Mungu ule mlima uondoke, na ule mlima ukaja ukachukuliwa na wajenzi wa barabara, wakaenda kutengeneza barabara, akawa na mahali tambarare, akajenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza katenda muujiza kwa namna ya kawaida mpaka ukafikiri sio Mungu, lakini ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona tena nafasi nyingine ya neno la Mungu katika kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Neno la Mungu linatushirikisha tabia au asili yake ili tuanze kushughulika au kutembea katika kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu, kama ambavyo Mungu yeye angetembea katika kusudi hilo, kama yeye ndiye angekuwa analiishi hilo kusudi.